Bana, ni siku nyingine tena na ni usiku mwingine tena, ni zile exclusive kali za mastaa, na leo tuko na producer mkali Mr. T Touch. Yeah, na Mr. T Touch.
Yeah.
Kama kawa.
Uko poa?
Unyama ni mwingi.
Unyama mwingi.
Ah, sio mchezo ndugu yangu, upumziki.
Kwa nini? Kwa nini?
Naona tu mambo yako, harakati zako nini kwenye mitandao, unazidi kukiwasha sana, mambo yamepamba moto.
Muhimu sana, muhimu. Yeah.
Hivi kwa sasa hivi Mr. T Touch, mtu ambaye anatazama hapa alitamani kujua labda sasa hivi unafanya kazi na wasanii gani?
Wasanii wengi, lakini kuna project nyingi zimebaki kuwa kama siri kwa sababu na kitu nataka kifanya.
Okay.
Yeah.
Na unaweza kututajia labda wasanii ambao unafanya nao kazi sasa hivi wale favorite kabisa ambao sasa hivi bana wasanii moja mbili tatu mia ndio unafanya nao kazi?
Ah, ningependa hiki kitu kibaki siri kwa sababu nina project moja kubwa.
Okay.
Yeah.
Na katika kufanya kazi na wasanii, mnafanya kazi kwenye makubaliano ya namna gani?
Makubaliano?
Yaani ili uweze kufanya kazi na msanii, huwa mnakubaliana vipi yani uweze kufanya kazi?
Kwa zamani kidogo ilikuwa tofauti, lakini sasa hivi kwa sababu vitu vimekuwa wazi zaidi. Kwa hiyo mimi nisikudanganye, kwa sasa nafanya sana project zangu. Kwa hiyo hata wasanii ambao nashirikiana nao wengi ni kwa ajili ya project zangu.
Okay.
Yeah. So nimefanya kazi na wasanii wakubwa wengi kwa sababu ya project yangu fulani. Nadhani nitakuelekeza vizuri au nitawaelekeza vizuri kadri siku zinavyozidi kwenda kwa sababu nimeipanga kuwa exclusive.
Okay.
Yeah.
Mimi nafahamu kabisa kwenye masuala ya mikuno, kugonga beat umebobea sana. Na mimi najua kabisa kwamba Harmonize ni mshikaji wako na mmefanya mambo mengi makubwa. Lakini sasa hivi huko naona sana ukionekana na Ibraah. Nini ambacho kinaendelea kwa sasa hivi? Mahusiano yako na Harmonize yakoje kwa sasa?
Swali gani hilo? Mimi Ibraah kwangu ni msanii kama wasanii wengine.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hamna shida.
Fanya naye kazi as a producer kama wasanii wengine.
Okay.
Eh.
Na ukiangalia hapo sasa Ibraah umesema kwamba unafanya naye kazi kama msanii, na kipi ambacho kilikushawishi uweze kufanya naye kazi? Au kati ya wewe na Ibraah nani ambaye alimshawishi mwenzake?
Ah, mimi na Ibraah tulikuwa tunawasiliana sana kabla ya kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo ikafika point tukaanza kufanya kazi, tukamatch hivyo ya.
Okay.
Yeah.
Hapana shaka Ibraah mnakaa mnazungumza mambo ya hapa na pale.
Ah, wasanii wengi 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 na
Kwa Mr. T Touch, kwa sasa hivi Ibraah anasimamiwa na nani sasa kwenye muziki wake?
Ibraah ana management. Lakini mi ni producer, kwa hiyo siingilii sana masuala yake ya kiundani.
Okay.
Unajua watu wengi wanasema kwamba mimi na manage Ibraah, lakini Ibraah tukaamua kuniweka as a brother kwamba kuna baadhi ya vitu vyangu labda kama hivyo mastering sijui nini simamia.
Kwa hiyo ina maana wewe na Jose Mipango waga mnazungumzaga sana?
Jose Mipango hapana. Hatuzungumzi sana, ni ile just as a brothers.
Kwa sasa hivi anayemsimamia Ibraah sasa ni nani sasa? Kwa sababu wewe ndo unaonekana uko naye karibu na nini, na sisi tunavyojua wakati uko kwenye gang Jose Mipango ndo alikuwa anasimamia show zote za mshikaji nini kumanage, lakini sasa hivi bwana Mr. T Touch ndo anaonekana yuko karibu sana na Ibraah. So wewe ndo unamsimamia Ibraah kwa sasa hivi?
Mbona anaonekana pia niko karibu na Vanilla, usemi kama namsimamia Vanilla.
Mimi nimezungumzia kwenye upande wa Ibraah, Mr. T Touch.
Yaani nimesha kuelekeza kitu ninachofanya naye. Mimi nafanya naye as a producer kama maproducer wengine. Sema katika producer kuna ushikaji pia ambao umeiva sana. Kwa hiyo ndio maana unaona niko naye karibu sana.
Okay. Najua kuna kipindi ngoma nyingi zilikuwa zinatengenezwa kwenye production ya Mr. T Touch na nyingi zilikuwa zinafanya vizuri za akiwemo msanii Stamina pamoja na Roma Mkatoliki. Lakini siku za hivi karibuni kumeonekana maneno kwenye mitandao ya kijamii mkiwa mnajibishana na Roma. Vipi, nini kinaendelea baina yako na yeye?
Kumbe mimi nina kashikashi nyingi huku Roma, huku Ibraah.
Msanii mkubwa wewe, lazima tuzungumze. Tunazungumza. Sio kwanza uko busy na nini.
Vingine usivichukulie serious, si huwa tunataniana sana. Kwa mfano mimi na Roma, swala la kuniambia vile sio kwamba ilikuwa ni swala serious, ni swala la utani. Hata mimi nilichojibu nimejibu kiutani.
Okay.
Yeah.
Chidi Benz alimtaja Alali Mapigo kama producer bora kwake wa siku zote.
Okay.
Wewe kwako producer bora ni nani?
Mimi wapo wengi. Mimi wapo wengi. P Funk, Master J, Makochari, Ami B, Pancho Latino na Real, wako wengi.
Estokizo unamweka kwenye nafasi gani?
Ah, sasa hilo swali gumu. Maproducer wangu bora nimekutajia. Huyo wewe umemtaja wewe. Mimi wewe umeniuliza maproducer bora nimekutajia.
Najua kwa mziki wa kibongo, yani kwa nafasi ambayo Estokizi anafanya, yani.
Unavyozungumzia, inajua mimi nimekuwa nikichunguza sana hususan kwenye kusikiza hizi radio. Yaani ni ngumu sana mtangazaji akatangaza bila kutumia beat ambalo limetengenezwa na Mr. T-Touch. Ni ngumu sana.
Ni kweli.
Ukiangalia radio nyingi nyingi ambazo sitaki kuzitaja hapa, mara nyingi biti zako zinatumika. Na sio kwenye unakuta labda ameplay kwa anasikiliza anatangaza. Hata kwenye matangazo mengine.
Ni ile background ya beat kabisa,
Na tiki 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 tiki, au unasikia sana.
Hiyo ni kweli. So,
Okay, so kuna nama una upekee wako kwenye upishi. So na hata pia Stokizi pia naye ana utamu wake. Lakini sasa kwa game ambayo ilivyo na masuala ya international na nini, Stokizi unamweka kwenye upande gani? Kwa level kama kaka sasa, na wewe unazungumza kama kaka, mtu mwenye ile sikio lenyewe la muziki.
Ni producer ana jitihada, anajituma, anaweza kujua afanye nini kwa wakati gani. Yeah.
Okay. Project yako na Darasa ilifanya vizuri sana, lakini pia hongera kwa show ambayo ulifanya mwaka jana. Inaweza ni mwanzo wa mwaka ulikuwa unaanza pale Warehouse Masaki, ulifanya bonge moja la show. Sijui kwa mwaka huu nini ambacho kimetokea, au sijui labda umebanwa sana na kazi, lakini pia vipi mpango mkakati kazi wa kwako kwa sasa hivi?
Labda useme mwakani.
Ehe, umejipangaje sasa kwa mwakani?
Mwakani.
Na mwisho wa mwaka bado kuna gap, Mr. T-Touch, kuna gap.
Kwa sasa hem tusikilize hizi project za Pipi Jojo zinasemaje.
Okay. Pipi Jojo.
Yeah.
Mkono wa nani tena huo unahusika hapo?
Hami Wave. Bana. Wimbi.
Kwa mara ya kwanza Mr. T-Touch anawaanika waliohusika, au sio? Mimi sinaelewa hivi vitu, sio mara zote tunafanyaga hivi. Ni kimya kimya.
Ni kweli. Ni kweli.
So basi neno moja kwa mashabiki wote na familia zima Mr. T-Touch, nini cha kuambia kwamba wanatazama hapa exclusive hii kali. Tuambie umejipanga vipi mkakati kwa mwakani, lakini pia wanaofuatilia tutegemee nini?
Mbaya, na moto mbaya sana. Kwa hiyo wakae mkao wa kula.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Na moto wa hatari sana, hautaamini.
Vionjo vikali.